Kitendo kiovu cha watu wa kaumu Lut. Watu wale walikuwa wana machafu ambayo machafu yale katika ulimwengu ilikuwa hayajatokezea isipokuwa wakati wake wa Nabii Luti, wale watu wake ndio walikuwa na matendo haya machafu. Na kwa nini sisi tumeleta hii topic? Mara nyingi ingekuwa nimeileta kitambo sana, lakini mimi nikafanya ajizi, Omi akanambia hapana, sisi twapigwa makafiri. Hili jambo wametoka wazi kulitangaza tendo hili, uchafu wa huu wa kaumu Luti, mtu kukaa mwanamume akampenda mwanamume mwenzake. Kwa hivyo ni jambo ambalo katika Uislamu ni jambo chafu sana, na jambo ambalo la kumpeleka mtu kupata adhabu yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila kuwachelewesha, bila kutukua wakati, naona nilikuwa nipige slogan niwaamshe, sijui kama mko mshaamka tayari au niendelee na maswali. Kama bado basi tupige slogan tuamshe hisia mwanzo. Haya, niambieni basi. Na mshaamka tayari eh? Kwa hivyo nyinyi kumjua Mungu wenu mshajua tayari. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Swali ya kwanza, watu wa Adi walipelekewa mtume gani? Mimi sitasema.
Simama.
Wakati ukiinua mkono, atakayesema wewe simama ni Omari kama kawaida, sawa? Tayeb, haya. Kwa hivyo ukiinua mkono wewe mlenge yeye. Haya.
Simama, simama useme jina lako.
Sema jina lako, mwelekeze kamera. Aleke huko.
Hello. Assalamu alaikum, jina langu.
Assalamu alaikum, jina langu.
Weka juu kwa mdomo.
Weka jua kwa mdomo.
Sema assalamu alaikum.
Assalamu alaikum,
Angalia kamera.
jina langu naitwa Muhammad Ali.
Jawab.
Watu wa Adi walipelekewa mtume gani?
Angalia ile kamera.
Mtume Muhammad.
Haya, umekosea, umejaribu lakini umekosa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Ali Abubakar. Ad walipelekewa Mtume Hud.
Takbir. Haya, bahasha ya kwanza ishakwenda hiyo. Sasa bahasha yenyewe niwaambie ziko 30.
Bari.
Haya, si bahasha mbili, bahasha tatu, na kila bahasha nani atanambia ina shilingi ngapi ndani?
Takbir. Allah.
Hebu niambie wewe, shilingi 500, ajua kwa moyo huyu. Haya. Bahasha 30, kila bahasha ina shilingi 500. Haya,
Shukran Bariban, jazakallahu khair.
nimetaja swali la pili, nimetaja madhara tisia ya watu wa kaumu Luti, watu ambao matamanio yao wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Nataka katika madhara tisia, nataka mtu anitajie madhara mawili.
Taja madhara mawili.
Assalamu alaikum. Majina naitwa Abdulkadir Yunus. Haya madhara mawili ni mwanzo mtu kubadilika sauti, na la pili ni kutembea kwake
Anabadilika sauti, anakuwa kama nani?
ka sauti ya mwanamke
Haya, tayari moja amepata. Takbir. Haya, taka la pili sasa. Halafu la pili anakuwa kama nani?
yatembea, yani mwendo wake ubadilika, utembea
Atembea kama nani? Tyson au atembea kama nani?
mwanamke.
Atembea kama mwanamke. Takbir. Huyu ajua, ameona madhara yake, ashajua tayari kabisa.
Takbir. Allah. Sheikh Akbar, mashallah, Kabidhi mwanafunzi wetu zawadi. Karibu Sheikh Akbar.
Haya, tutasongea. Bahasha tayari ishakwenda ya pili hiyo. Tumpe yule mwanzo siku yeye kupata moyo, shoti tumtangulize mwanzo, ambaye anatoa anatufanyia ihsani kama hino, kutupa moyo vijana wetu, kuwashajiisha katika kutaka kusoma. Yeye si mwingine ni ndugu yetu Muhammad Mubaraka Shikeli, jina lake maarufu anaitwa Baji. Raha yake kubwa awaone kama hivi nyinyi, manake msingi wake yeye alienukia kama vile ambavyo nyinyi jitihada yenu ilivyoanza when he was just 15 years. Kwa hivyo mwishowe tutamwombea Mungu bwana huyu. Leo angalia ametukutanisha tuko wangapi leo hapa. Haya, swali la tatu. Kwa nini mtu alongilia uchafu huno waliwati hafai kuwa kiongozi? Haya,
Kule mwisho kule.
tutakajua mtu huyu ambaye ameingilia uchafu wa liwati hafai kuwa kiongozi, atupe jawabu sasa hivi.
Someni.
Ataje jina lake mwanzo.
Semaje ustadh?
Abdul Hakim Muhammad.
Ustadh.
Kwa majina anaitwa Abdul Hakim Muhammad,
Swali.
Swali, mtu alongilia uchafu huno wa kaumu Luti hafai kuwa kiongozi wetu, tukamtagua huyu atuongoze kwa sababu gani?
kwa sababu tabia zake ni kama za msichana, zimelinganishwa na msichana,
Haya, asema huyu mtu ambaye tunamtagua kiongozi wetu kama msichana, ikiwa msichana ni mdogo sana, basi kama mwanamke.
kama mwanamke.
Kwa hivyo kuwa kiongozi wetu mtu ambaye yeye matendo yake ashavundika vundika mwili wake, halafu ati aje kuwa kiongozi wetu, nije msimamishe hapa mwambie hebu sema here we are. Hiyo sauti yatolewa vipi hiyo? Aha. Hebu simama, hebu simama, atasema vipi? Mpe huyu, mpe huyu, hebu kidogo. Hebu simama, atasema vipi?
Here we are.
Huyu atapata bahasha. Haya, takbir.
Takbir.
Amepata huyu pia, amepata, mashaallah. Simama.
Tafadhali Akbar. Angalau angalau kamera.
Haya,
Takbir. Allahu akbar.
swali la nne. Kwa nini mtu wa aina hino hana malengo katika maisha yake? No ambition. Mtu wa sampuli hino alongilia uchafu wa uliwati hana malengo katika maisha yake, no ambition. Kwa sababu ya nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ayman Isa. Swali alilouliza babu, jibu lake ni kwa sababu asha lose purpose aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ashajigeuza kwa mwanamke, kwa hivyo hana ile purpose ya wanaume tena ndani yake.
Takbir.
Akbar. Takbir. Maalim Muhsin.
Malengo yale alivyomuumba Mwenyezi Mungu, malengo yake yeye ashayageuza. Ambition itoke wapi tena? Haiwezi.
Takbir. Kwa yoyote atakayekuja kujibu suala ajaribu kutoa sauti na kuishika mikrofoni hii vizuri, saizi ya hii hapa, alafu na kuangalia nini kamera. Sawa sawa. Tayib. Tayib.
Swali ya tano, Nabii Shuaib Alitumiliwa kwa watu gani?
Nabiyullahi Shuaib alitumilizwa kwa watu gani? Alokuwa tayari.
Hai.
Nabiyullahi Shuaib alitumilizwa kwa watu gani? Itabidi nimsaidie kidogo chairman wetu babu, kwa sababu naona kidogo mafua yamembana mpaka amebidi atumie mikrofoni leo. Kwa hiyo mimi inshallah itabidi nikimsaidia kidogo. Tayib. Nabii Shuaib alitumilizwa kwa watu gani?
Na Bani Madian.
Takbir.
Allahu Akbar.
Amepata kabisa watu wa Madian,
Nabii Shuaib alitumilizwa kwa watu wa Madyana, wa ila Madyana akhahum Shuaiba. Takbir. Maalim Muhsin, tukuomba mkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Jazakallahu khair Maalim Muhsin. Huyu ni muadhini wetu katika msikiti wetu wa Mandhry.
founder wa madrasa ino yetu ya Madrasatul Mandhry.
Jazakallahu khair. Na ndio founder wa Madrasatul Mandhry. Takbir. Allahu Akbar.
Haya, swali inafuata. Kwa nini Nabii Lut hakutumiliziwa akaambiwa watu wa Nabii Lut wamepelekewa ndugu yao? Kwa nini hakuambiwa ndugu yao?
Rudia swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Arif Rahim. Lut hakuambiwa kwa hao ni ndugu zake kwa sababu matendo yao walikuwa wafanya fahisha ambao haijawahi tokea katika historia. Sasa yale matendo yao haifai, ukimnasibisha mtu na matendo hayo ndo atakuwa ndugu yao. Sasa Lut hakuwa na matendo hayo, basi itakuwa haiwezi kuitwa ndugu yao.
Tayib, tayib, tayib. Tabir.
Tayeb.
Hawezi katika maisha yako, huno ni mfano. Ndugu yako ni yule ambaye anatekeleza mambo mema na kuamrisha mambo mema na kukataza mambo machafu. Huyo anakuwa ndugu yako katika Uislamu. Kwa hivyo kama hata mtume wenyewe wale hakuambiwa apelekewa ndugu yao, kwa sababu watu wenyewe walikuwa na matendo machafu. Kwa hivyo swali yetu ameijibu vizuri. Haya,
Mashallah, mashallah, naona suala limeweza kujibiwa vile inavyofaa na vile inavyopaswa. Tutamkaribisha shekhe letu mgeni wetu hapa Muhammad Ahmed aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Takbir.
Barakallahu fika, fanya bidii inshallah. Jazakallahu khair.
watu wa Thamud walipelekewa mtume gani?
Qaumu Thamud, watu wa Thamud walipelekewa mtume gani? Tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina anaitwa Abdul Wahab Faraj. Watu wa Thamud walipekewa kwa Nabii Swaleh.
Takbir.
Qaumu Thamud walitumiliziwa mtume akiitwa nani? Nabiyullahi Saleh. Muhammad Ahmed, tukuomba pia utusharifishe kwa kumpatia mwanafunzi kama huyu zawadi. Takbir.
Barakallahu fik, fanya bidii zaidi inshallah.
Shukran, mashallah, mashallah.
Haya, tusonga tena Logo gani wanaitumia watu wa LGBTQ?
Jazakallah.
Ha? Nataka jaribu. Simama wewe ndo. Simama.
Uje utuelezee ile logo inayotumiwa na watu wa haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
LBTQ.
Kwa majina naitwa Mukhtar Mohamed Mukhtar.
LB
Ile logo iliyo
logo ambayo inasababishwa, inaambatanishwa na watu wa kaumu Lut ambayo inatumika ni logo gani?
Ni nyimbo gani?
Rembo.
Rembo amepata. Takbir.
Hiyo rembo ni hatari. Ukiona fulana imeandikwa rembo usivae. Ukiona kiatu kina rangi ya rembo achana nao. Ukiona baskili imechora rangi ya rembo, itakuwa wewe unashirikiana na wao kutangaza kazi ya kaumu Lut. Kwa hiyo hizo ni vitu hatari. Unaona hata ule player mmoja alipovaa ile fulana katika uwanja alisema mimi siwezi kuvaa fulana kama hii. Mamjua player gani? Anaitwa nani? Yule ndo Muislamu wa kweli. Na sisi lazima tuwe wazalendo katika Uislamu wetu, kuyapinga machafu kwa aina yoyote. Takbir. Tayib. Baridwan, twakuomba uje umkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Tafadhali mashkura majura.
Sasa kuongezea, ukiwa unavaa kiatu au umetukua kitu chochote cha rembo, begi ya shule, shati, kitu chochote, wale watu wachafu wakikuona wewe umevaa kitu kile, huona wao wewe ni mwenzao.
Bagi ya shule.
Hiyo hatari iko hapo. Wao wenyewe wanajuana kwa ile alama. Kwa hivyo hilo ni kampeni na sisi tufanye. Ukiona kitu kichafu kina rembo, kitu chochote, basi usikivae, kwa sababu wao wanaona wewe ni mwenzi wao. Kwa hivyo hiyo tuhadhari katika kununua hata toi, hata kitu chochote. Nimetaja kiongozi hawezi kuwa ana tabia chafu kama ile tukamfuata. Sasa je, imamu ataka kuswalisha yuko katika kundi hilo, kwa nini wewe humfuati? Utakataa kumfuata?
Umepatikana imamu au ustadhi ambaye ana kitendo kama hiko katika swala. Kwa nini katika sharia ya Uislamu haufai kumfuata? Kwa sababu gani? Suala hilo latakikana jawabu.
Wewe uko mwisho.
Ehe.
Njoo.
Haya, njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Sudais Muhammad. Rejelea swali.
Swali, hufai, kwa nini hufai kumfuata imamu ambaye ajulikana au hajulikani, lakini yuwafanya mambo yale kwa kujifita na yeye ataka kuswalisha? Kwa nini wewe hufai kumfuata?
Kwa sababu ataonyesha dalili kwa kutoa sauti ya kike.
Haya, moja amejua, amesema haya kwa sababu atakuwa anatoa sauti, sauti ya kivipi, kama vipi, akisoma soma alhamdu.
Ya kike. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ushafahamu, hafai kuwa imamu kwa sababu yule mwanzo ni kama mke, ushafahamu. Halafu ni mtu fasik, mtu mchafu, hafai sisi kumfuata kama imamu. Leo twataja yale madhara ili tuwe na hadhari kubwa sana katika mambo ambayo tunapigwa nayo na mambo ambayo Uislamu umekuwa na hadhari kubwa sana juu ya kitendo kichafu kama hichi. Kwa hivyo we are creating awareness, tusisongee katika jambo kama hilo ambalo Mwenyezi Mungu amelilani. Haya, takbir amepata.
Inshallah tutaomba Akbar aje tena amkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi inshallah. Tafadhali Akbar. Jazakallah.
Takbir.
Peana zawadi makochi. Sawa.
Watu wa Nabii Lut walipewa adhabu gani?
Kaumu Luti Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa adhabu gani kwa sababu ya kitendo hiki cha liwat?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, salimia wajibu salama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nchi ya Nabii Lut iligeuzwa ika chini chini juu juu chini kweli
Kwa sababu ya nini?
ya matendo yao,
Matendo gani mayao mabaya?
wavulana kuingiliana kwa wavulana wenzake.
Haya, hino ni laana Mwenyezi Mungu aliwapa. Laana hino Mwenyezi Mungu hakujua adhabu ya kuwapa watu hawa isipokuwa ardhi kugeuzwa juu chini. Mwenyezi Mungu akawaondosha ndani ya ulimwengu watu hawa wachafu. Takbir.
Angalia adhabu walioteremshiwa hao wenye kufanya tendo la liwat. Mwenyezi Mungu asema faja'alna 'aliyaha safilaha, kukainuliwa ile Mombasa ikapekwa iu, kisha ikafinikwa hivyo, kila kilichoko ndani, ndio kuonyesha uovu wa tendo la liwat, uovu wa tendo la liwat.
Safilaha.
Kwa hivyo tujichunge sana na kukaribia au kujifananisha kwa alama zozote na tendo kama hili. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote jamani, inshallah. Tutamkaribisha Muhammad Omar, coach Muhammad Omar aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Huyu ni coach ambaye amekuja na timu yake iko hapa ili kuja kushirikiana na sisi katika klasi hii ya Mandhry Motivational Class. Tukukaribisha coach Muhammad Omar umkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Takbir.
Haya, swali ya 11. Taja kinga moja ya wewe kuepukana na kuingia katika madhambi ya haya machafu ya kaumu Lut. Kinga gani wewe waweza kuitumia? Ya, kama wewe washindwa, kama washindwa utamchukua Ustadh Abdul Karim.
Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wageni pia waparticipate, si watu wetu peke yake.
Tafadhali hakuna kupiga hii wala kuita ustadh ustadh ustadh.
Basi
Inua mkono peke yake. Utainua mkono peke yake.
Wageni pia participate, manake tukishazoea hawa wetu inakuwa si sawa.
very very
Wajua watu wanakuwa
hata usiendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala kupiga hii. Inua mkono peke yake. Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Mdathir Mahmud.
Swali ni kuwa wewe wajikinga vipi na watu hawa, wajikinga vipi na hawa kuwakimbia, ukawa wewe waweza kuepukana na tendo hili chafu la kaumu Lut?
Najikinga kwa kuswali na mambo machafu,
Mambo machafu kivipi?
yaani kama wewe watembea na mtu mkubwa, mwenda sijui pale fulani, mwenda pale fulani, mwafanya mambo machafu,
Sema kwa nguvu. Wajikinga. La kwanza amejibu vizuri swali sana, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hilo la kwanza, swala ndio kinga ya kuepukana na mambo haya machafu. La pili, wamkimbia vipi mtu wa sampuli hiyo? Ushamjua huyu ana mambo machafu, wewe wamkimbia vipi?
mtatafuta yani kama mkubwa wako, kama ndugu yako, utaenda utamwambia, kama mzazi wako, ama utamwambia, alafu na utamwambia na itaondoka mambo
Haya, nilivyomfahamu mimi, asema akimuona au akiona mtu wa majambo tendo chafu kama lile, aidha atamwambia mzee wake. Haya, vengine utafanya vipi?
na kuomba dua.
Haya, asema la pili tena ni kuomba dua. Haya, la kwanza zuri aliotaja ni swala. Swala Ukiwa huswali wewe huna kinga, jambo baya lolote laweza kukufika kwa sababu swala ndiyo kinga ya kila kitu. Kwa hivyo ametaja sababu ya kwanza kukimbia kwa Mwenyezi Mungu, la pili kuangalia mtu akatafuta protection. Mtu muona akufuata kwa jambo baya, lazima umripoti, kama kwa mwalimu, kama kwa mzee wako. Hilo ndilo jambo ambalo litakuweka mbali na mtu kama huyu. Takbir!
Tayeb, coach Muhammad Umar, tafadhali uje ukabidhi tena bahasha ya pili kwa mwanafunzi wako.
Bismillah.
Takbir. Allah. Naam, twende swali.
Haya, watu hawa ambao wana tabia ya kuharibu watoto wana vitu gani au wana vivutio gani mpaka wewe wakakufuata kukushawishi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdusalam Muhammad Rembo.
Swali, watu hawa wachafu wanakushawishi, wanakufuata kwa njia gani wewe ili wakutie katika tendo hili chafu la kaumu Luti?
Wa pesa,
Na kitu gani chengine?
simu
Haya, asema kitu cha kwanza wanakupa pesa, na kitu cha pili wanakupa simu. Haya, sasa tukuulize wewe uliokuja ukainuka hapa ukataka kujibu swali, wewe huna simu na sasa akwambia atakupatia simu na wewe huna, utachukua hatua gani wewe?
sichukue,
Sema weka huko.
sichukue
Hutachukua kwa sababu ya nini na wewe simu huna?
kwa sababu sina simu,
Hutochukua simu kwa sababu gani? Hutochukua simu.
kwa sababu ina mambo maovu.
Asema simu inafuatana na mambo machafu, kwa hivyo hutaitukua wewe, kwa sababu malengo yake yule akupa simu sikuwa ana haja ya wewe uwe na simu. Malengo ni kuwa yeye ataka kukuharibu, na akiingia mambo hayo kukuharibu wewe utakuwa huna maisha tena katika ulimwengu wako wewe. Takbir!
Karibu bwana coach Muhammad Hassan, uje mkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Takbir. Kuna vishawishi wale wenye kuingia katika njia hii ya kaumu Luti, kwanza hurushiwa chambo. Hurushiwa nini? Chambo. Ukapewa simu, ukapewa senti, ukanunuliwa nguo. Ukiona mtu kuanzia na mtu humjui watoka wapi wala waenda wapi, wa kuanzia kukufanyia vitu kama hivyo, basi jua kwamba huyo yuwakurushia nini? Yuwakurushia nini? Chambo. Kwa hivyo atakiwa utahadhari sana na watu kama namna hii. Shukran babu.
Bismillah. Ni mtume gani mke wake aligharikishwa na watu waovu, na kwa sababu gani mke huyo peke yake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yetu Abdunur Mahmud. Huyo mke wa huyo
Mke wa nabii na mtume gani?
wa Nabii Lut.
Wa Nabii Luti amepata. Haya, kwa nini mke wa mtume mzima yeye akagharikishwa, mtume mwenyewe Mungu akamvua? Kwa nini akagharikishwa yeye?
Kuna siku malaika wawili walikuja kwa nyumba ya Nabii Lut. Alafu yule mke wake akaenda kutangaza nje, akamwambia hivi, kuna wavulana mbarobaro wazuri mahensa wankuja, nendeni. Sasa Nabii Lut akawaficha.
Alafu wale jamaa Nabii Lut akawadanganya, walipoondoka wakaondoka. Alafu ndo Mwenyezi Mungu.
Takbir! Asante Nur, asante Abdinur, umepajibu vizuri sana.
Mashallah, naona suala limeweza kujibiwa vile inavyopaswa, na tutamkaribisha bwana coach nani? Khalid Abubakar, coach Khalid Abubakar aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi.
Imefika mahali
Takbir!
nusu. Sawa sawa. Mwadhini itabidi tuendelee mpaka nataka utaje benefit mbili za mazoezi. Two benefit of exercise. Angalia wale wa nyuma, alafu wale wa nyuma kidogo.
Assalamu alaikum.
Alinyosha mmoja nikampointisha akarudisha mkono chini, ndio ikabidi nigeuze.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya basi, nyamaza Harun, tulia tafadhali, msizungumze tena. Nyamaza, nyamaza.
Utakuwa na Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kwa majina?
Said Mahir.
Shika hapa kwa majina.
Toa sauti, toa sauti.
Said Mahir.
Ustaz Mahir Said Mahir.
Said Mahir.
Said Mahir, Said Mahir. Tayeb,
Utakuwa na afya nzuri. Na
Huna sauti wewe. Toa sauti, toa sauti.
utakuwa na afya nzuri na mwili mzuri.
Haya, asema utakuwa na afya nzuri na mwili mzuri, lakini sijatosheka bado. Two benefits. Sasa ngoja.
Takbir.
Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Maswali.
Faida mbili.
Two benefits of exercise. Kuna manufaa gani wewe ukifanya mazoezi? Mambo mawili unayapata.
Kwa gangari.
Asema moja, uko gangari. Uko haya, upate afya nzuri, bado sijatosheka. Hiyo ganga pataka hapa.
Kashi gani
Haya, kidogo kaeni.
Haya, tafadhali keti,
kashi.
tafadhali keti chini vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaeni.
La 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 la, hatuwezi kuendelea na utaratibu ukiwa umevurugika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu songeni nyuma kidogo,
Songeni nyuma. Endelea, endelea, endelea time.
semeni a'udhu billahi minash shaitani. Songeni nyuma kidogo. Sasa ikiwa mtainuka mfike hapa, hata huyu itakuwa hajui amchegue yupi. Tafadhali inua mkono peke yake hivi tu.
Peke yake mkono hivi.
Hebu inueni mikono, bado inueni mikono nyote, inua nyote mikono kama hivi.
Haya. Haya.
Nani amesema coach ama ustadh? Hakuna kutoa sauti. Irfa alyadu faqat, inua mkono peke. Mwanafunzi mzuri ni yule akiambiwa neno na mwalimu ulifuata. Na nyinyi ni wanafunzi wazuri, si ndio? Ama sio? Haya, nitainua mkono peke yake. Tayeb,
Wale nyuma kule kule.
Simu masema Faridi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jelana Abubakar.
Maswali yangu, manufaa mawili ukiunayapata wewe ukifanya mazoezi.
Teamwork na hard work.
Bado amekosea, bado.
Kaa chini, kaa chini.
Healthy na energy. Kupata healthy, kuwa na energy.
Ha? Okay, asema unakuwa healthy na unakuwa na energy. Hiyo moja hiyo, hiyo utaipata bahasha nusu wewe. Haya. Mimi sina ruhusa, mimi sina ruhusa.
Na kuwa active.
Active pia.
Sasa napata mbili. Active.
Haya, ngoja.
Sina mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, alaikum salam.
Kwa majina yangu Abdullahi Ali.
Abdullahi Ali.
Manufaa gani wewe unayapata ukiwa wafanya mazoezi?
Kupata nguvu,
Wote jawabu ni hiyo hiyo hawa.
kupata kufanya kumwabudu mtume yako.
Okay, haya. Naona kama nitaijibu mwenyewe swali.
Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini.
Omar Alafu naye huyo mwadhini wetu.
Mwadhini.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Khair na jawabu swali la Babu Ali ambao aliuliza, jibu lake ni kwanza uwe na self confidence, na kitu cha pili uwe na potential ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuswali na kuleta adhkar na kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam.
Bado sijatosheka Muhammad. Sasa wewe ushajibu wewe. Wewe ushapita. Wewe ushapita. Huyu tena
Hajamaliza huko, hajamaliza.
amejibu nusu huyu Muhammad amejibu nusu. Kwa hivyo
Naam baba.
huyu amejibu nusu. Haya, utakajibu hivi. Haya, inabidi self confidence. Ngojeni basi, ngojeni, ngojeni.
Haya haya, hebu songeni nyuma. Songeni.
Time inaenda, time inaenda, bahasha zinarudi hizi.
Yeye ndio kusema mpaka mkosa ni yeye, sio mimi.
Ngoja, amalize ya pili tumalize. Ya kwanza inabidi self confidence.
Kaeni msikize huko, kaeni msikize huko, kaeni msikize huko.
Haya, ya pili.
Adhini tupate kuwapanga vizuri.
Kaeni msikize huko.
Haya, basi sasa. Adhini. Hapo simama hapo hapo. Lekea kibla.
Mwadhini, mwadhini.
Sikieni mwadhini. Allahu akbar, Allahu akbar. Songeni nyuma. Songeni nyuma. Songeni nyuma. Hebu songa nyuma, songa nyuma. Songa nyuma. Songa nyuma. Songa, songa, songa. Sheikh,
Mara ngapi ni nini? Songa nyuma, songa, songa nyuma. Hamjanielewa, songa nyuma, songa nyuma. Songa nyuma, songa nyuma. Songa nyuma Abdallah.
Yeah. Sasa tazama, nilijibu mimi.
Salamu alaykum. Salamu alaykum. Na mimi uchagua ule mtu aliotulia chini, lakini ukiinuka mimi sikutaki.
Lakini ukitulia chini mahali pako, mimi ndo nitakutaja. Ukisimama tu mimi sikutaji.
Ukikaa kwa magoti utaji.
Au ukikaa vizuri mimi nitakutaja. Ukisimama mimi sikutaji. Tuelewa na lugha sio?
Swali jingine.
Hilo hilo lishajibika ama bado?
Sasa bata kujibika, huyu mmoja amelipa self confidence, ushafahamu eh? Nataka mmoja ajibu mwingine, hiyo bahasha ataigawanya hapa.
Mmoja tu ajibu. Wewe ulivaa black.
Haya, Coach Omi ashasema aliyetulia ndiye atakaye.
Nyie mtulii, mimi nitaka yule aliyotulia pale. Aliyotulia ndio mimi nitakutaja. Kama hujatulia sikutaji.
Mpe mic tamu yenda hii.
Mike iko kwa mkono.
Sema jina lako haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahim Yasir.
Weka karibu.
Point moja ni kuwa benefit ya mazoezi inakufanya usiketi mitaani ufanye uraibu wowote,
Tayib, moja benefit kubwa sana hiyo. You are never idle.
na
Ukikenda mazoezini ndio purpose ya sisi wewe uondoke kwenye maskani, usianze kuleta kutafuta mongoka, ukala marungi, mambo mengine mabaya. Exercise inaku avoid ile, na nyingine.
inakufanya uwe na nguvu ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Aya, takbir. Sasa bahasha mbili ustadhi, bahasha mbili, moja watagawanya hawa na mwingine watagawanya hawa wawili hawa,
Mmoja mtagawanya wewe na huyu. Haya,
huyu na huyu. Hiyo swali nikiendelea kutaja benefits za exercise.
tie nusu.
Exercise inakupa mental sharpness.
Na nyinyi mtagawanya pamoja, sawa? Mshamuona huyu? Mpe 250, hapo kuna 500. Sawa, atakupa 250. Takbir. Ni vizuri ikiwa mutatulia ndio tutapata kuulizana na tutapata kuchagua wale wanaofaa kujibu.
Ningetaja ma benefit karibu 20, lakini kuna maswali mengi hapa sitayauliza tena, bahasha zitarudi na mimi sitaki bahasha zirudi. Haya, kwa nini watu wa matendo haya machafu ya uliwati hawana utulivu ndani ya nyoyo zao? Kwa sababu ya nini?
Ikiwa umetulia ndio utakaoonyeshwa ni wewe.
Ukitulia na nakutaja. Asema rudia tena swali.
Kwa nini watu ambao wanatekeleza mambo machafu ya uliwati hawana utulivu ndani ya nyoyo zao?
Mike ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum
Kwa majina naitwa Salmin Nasir, na jawabu la hili swali, watu ambao wanafanya hayo matendo machafu huwa maisha yao ni magumu na kila saa yani wana balaa kwenye akili yao.
Kwa nini hawana utulivu
Oh.
ndani ya roho zao?
Ngoja mwache hajamaliza kujibu.
Ngoja coach, nirejelee tena.
Kwa nini watu wa matendo ya uchafu haya ya uliwati hawana utulivu ndani ya nyoyo zao? Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu
Ngoja ajibue basi, nyamazeni ajibu swali huyo.
mmoja kati yao ni tamaa, wana yani tamaa, na wengine wanapigana pigana, ndio maana saa zingine kuna vita, ndio maana hawawezi kukaa vizuri.
Haya, hakujibu hiyo swali. Haya, mwingine amejaribu, jazakallah khair.
Ukiwa umetulia ndio utaitwa.
Assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Majina naitwa Ismail Muhammad. Kama kaumu Lut, kwa sababu imani yao imetoka, kwa sababu hawana imani tena.
He's almost right. Watu Rudia tena, watu hawa wanakuwa na nini? Kwa nini hawana utulivu ndani ya nyoyo zao?
Kwa sababu hawana imani, imani yao ishatoka tu.
Imani imekuwa imetoka, na kama imetoka imani, kitu gani kimebakia yeye kwake?
Uchafu.
Moyo ambao hauna uhusiano na Mwenyezi Mungu tena, conscious imeshauliwa, spirit yake ishauliwa kwa sababu ya matendo kama yale machafu. Kwa hivyo hauna utulivu tena ndani ya moyo wake. Kwa hivyo hawezi kuwa na kitu ile utulivu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hana dhikri huyu, na dhikri ni kuwa atulie katika kumtafuta Mwenyezi Mungu. Yeye yuko utulivu hawezi kupata, sababu yuko katika kutafuta maasi. Utulivu unaondoka. Takbir.
Naona mashallah kijana kama huyu katika klasi zetu hizi za Mandhry Motivational Class ameweza kulijibu suala vizuri kwa namna inavyopaswa na amejishindia bahasha nyeupe pepepe, bahasha nyeupe pepe. Takbir! Allahu akbar.
Ila mwisho sasa basi yakwisha tabidi
Swali ya mwisho ni lile na hukumu ya mwenye liwatu. Hiyo ndio
hapo sawa sawa.
Kwa hiyo
Haya, sikizeni swali la mwisho sasa.
Aya, mimi nina suala. Suala hili linahusiana na alama za wenye kufanya tendo la liwat. Alama zinazohusiana na wenye kufanya tendo la liwat. Unapomuona mwanamume ametia kipuli upande wa kulia, huwa ni nani? Na unapomuona mwanamume ametia kipuli katika sikio la upande wa kushoto, sio uhuni ule wala sio unini, huwa ni nani? Tayib. Muhammad, ehe. Mwanamume akitia kipuli huwa ni nani? Sikizeni hapa, sikilizeni kwa. Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Omar. Swali aliyouliza, mtu akitia kipuli cha upande wa kushoto na kulia, yeye ni kama
Akitia upande wa kushoto anakuwa nani huyo?
mtu mwenye ambao ana matendo kama Lut.
Ambao ana matendo ya kaumuluti huwa nani katika tendo la kaumuluti?
Watu ambao hawafuati dini za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akitia upande wa kulia, hasa upande wa kushoto, acha upande wa kulia,
Yeye ni kafiri.
yeye ni kafiri. Takbir. Amejaribu lakini bado. Nani atanijibu vizuri?
chagua sasa, chagua mwenyewe, chagua mwenyewe.
Njoo wewe. Njoo. Haya basi.
Mimi nachagua.
Yule aliyotulia ndio atakaye kuja kujibu. Fanye bidii mara moja.
Mimi nachagua, si mimi.
Naam.
Jibu ni Dayuth.
Jibu ni Dayuth.
Naam.
Takbir. Hajajua suala huyu. Haina mkono. Haya, njoo wewe. Tumalize takbir.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi swali mimi sichagui
Haya, tulieni, tulieni.
Kwa majina naitwa Yahya Bachu.
mtu. Haya,
Yamaanisha cha huku right yamaanisha ni wapigwa, na akivaa viwili yamaanisha wapiga na wapigwa.
najaribu sema ni mke au ni mume, sema hivi, tumia
Akivaa kushoto ni mke au ni mume?
Akivaa huku kulia yamaanisha yani yeye ni
ni mke.
Akivaa kushoto nani?
mke
Ni mke. Na akivaa kulia ni mume.
mume,
Na akivaa kushoto na kulia kote amevaa.
yafanya.
Angalia hatari hii. Nyinyi msiwaone watu wamvaa vipuli Ukimwona mtu antia kipuli cha upande wa kushoto, ujue huyo ni nani? Huyo ni mke. Wale watu wa kaumu Lutu wakikuona atakushika tu tayari wewe. Utakubali wewe? Ha? Ukivaa kipuli cha upande wa kushoto wewe ni mke, na ukivaa kipuli cha upande wa kulia wewe ni nani? Ina maana wewe ni fa'il, wewe ndio unafanya.
Sasa tunataka tuendelee wiki ijayo, haya hakuishi.
Na ukivaa kipuli huku na huku inamaanisha wewe ni nani? Wewe wacheza zote mguu ngapi? Mbili. Angalia hatari, msione watu ambao vipuli mkafikiri ni marembo yale, si marembo. Msifanye mambo namna ile. Takbir.
Sasa ngoja.
Amelijibu suala vizuri, bahasha yake hii. Tayib.
Sasa ngoja nasema slogan tumalize msimu huu wetu. Tupige slogan tumalize. Slogan tupige msimu.
Tutakupiga slogan.
Nasema tumalize.
Basi tumalize la mwisho.
Nasema.
Haya, suala la mwisho, suala la mwisho nitampatia huyu kabisa, yuko hapa. Ni ipi hukmu ya mwenye kufanya tendo la liwati katika sharia yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni ipi hukmu yake?
Ni kujinyonga.
Takbir. Katika sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu, anayefanya tendo la kaumu Luti ni kunyonga, kukatwa nini? Kichwa. Ni kuonyesha kwa tendo hili ni tendo baya kabisa. Kwa hivyo yoyote anayofanya tendo la kaumu Luti, hukumu yake ni kunyongwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na uchafu wa aina hii.
Dedi.
Tayib.
Haya, leo twamjulisha kocha wetu ambaye ametukua juhudi katika kuwakusanya nyinyi hapa leo, na vile vile katika tablighi ambayo anaifanya, tablighi ambayo anaitekeleza, kuwatoa watoto kwenye madragzi, kuwatoa watoto kwenye mabaraza mabaya, kwenye vikao kama hivi vichafu, na kuwaleta katika vikao ambavyo kama hivi vya kutafuta kheri na kukimbia kwenye machafu. Kwa hivyo, maarufu jina lako unatumia Khalid, tukufurahi sana leo kuwa na wewe, tunaona wanafunzi wako, na insha Allah wiki ijayo kama tulivyokuwa Koserani juzi, wiki ijayo timu yetu hapa ya motivational class itakuja itakutembelea huko vile vile. Kwa hivyo twakushukuru sana juhudi iliyokufanya wewe, twakutambua katika community yetu, kazi kubwa sana unaifanya ya kuwatukua watoto, ukawalea watoto kama hawa, ukawaleta mahali patukufu kama hapa. Mwenyezi Mungu ndio ajua vile atakujazi, na inshallah tutakuwa pamoja katika activities kama hizi, na twakuomba uwahimize watoto wako waje katika klasi kama hizi inshallah. Jazakallah khairi. Sasa maona vipi tuiage klasi yetu ya leo na slogan yetu, mwasemaje? Haya, tayari? Ha? Tusimame, tuseme msimamo wetu tujulikane. Haya, tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Tutafunga klasi yetu leo. Asanteni sana, Mungu amjazi kheri sponsor wetu Muhammad Mubarak Al-Shikeli maarufu anaitwa Baji, kuja kutukutanisha katika vikao kama hivi, kuwa encourage watoto wetu. Mungu amjua atamjazi kitu gani yeye na familia yake insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.